In Kenya, smallholder farmers don't get enough money from their farms to cater for their family needs. And most of the smallholder farmers in Kenya are very poor because their farms do not produce enough for them to sell. And even if it's enough for them to sell, most of the products go bad between the time of harvesting and the time of selling that particular product. And as Mhogo Foods, we are working with these smallholder farmers directly to ensure that they get value from the crops that they plant, which is specifically the cassava tubers.
Muhogo kitu cha kwanza ni chakula. Kitu cha pili, faida ya muhogo pia tumekuwa na muhogo kama ulinzi, kuzuia maneno ya njaa.
Zamani Wakuria walikuwa wanatambua mihogo kama chakula cha kukula tu, hawakujua kwamba mihogo ingeweza kuuzwa. Lakini sasa hivi tumefaidika na mihogo sana. Ni chakula pia tunauza, tunapata pesa. Tunatengeneza keki kutoka kwa muhogo, maandazi kutoka kwa muhogo, hiyo yote ni faida.
Na pia kwa njia nyingine pia muhogo unasaidia kuhifadhi udongo wetu. Sehemu ambayo umetoa muhogo ukishaweka unataka kupanda mmea mwingine kama mahindi, unapata kwamba huo udongo at least umebadilika kwa sababu muhogo huo umekaa pale sehemu mbaya mbaya yenye huwa ina challenges. Muhogo unasaidia kuchangia kufanya sehemu hiyo ikawa na rutuba nzuri kwa sababu ya zile matawi zake.
To ensure that we get the proper quality of flour to the end consumer, we contract these farmers and train these farmers on how to farm these tubers. After which we buy these tubers from the farmers, dry them, and then ship them to Kiambu where we process the tubers into flour. For these farmers, they had a pain of which they were not earning enough from the crops that they were planting. You'd find maybe a farmer is planting a crop, say a crop like maize, and then from here, the farmer would have difficulties in planting the crop and also in harvesting. At the end of the day, the farmer would get losses instead of profits by planting and harvesting this crop.
Tumepata mahali pa kuuza. Maana kitambo tulikuwa tunasumbuka, lakini tunaona ni vizuri hii kampuni imekuja, hata tuko na center huko juu tunauza. Ndio maana ndio umuhimu wetu, tunapata pesa. Tunalima muhogo, tunang'oa, tunapata pesa. Yani ikikauka tunaenda tunauza huko. Uzuri wametuletea nini hapo center ya kuuzia muhogo.
Mbeleni tulikuwa tukipanda ya kukula kwenyewe. Hivi karibuni ndio tumeanza kujua kwamba muhogo una pesa. Ndio tunaanza tunalima, unatenga ya kukula na ya kuuza kidogo. Na muhogo inashinda miradi, yani kwa bei, yani hivi karibuni sasa muhogo tunaona ina pesa kuliko bidhaa vingine hapa kwetu.
Enyewe zamani tulikuwa hatupati soko, lakini tangia hii kampuni ya Mhogo Foods ingie hapa Kuria, tunaona kama kuna umuhimu wa kulima muhogo zaidi na zaidi. Juu siku hizi hatuteseki. Tukiuza muhogo yetu siku hiyo hiyo unapata hela. Sasa kwa hivyo hii hatuteseki sana. Hatuendi kusubiria eti unaenda kujaza fomu ndio ulipwe cereal. Hii unauza siku hiyo hiyo unalipwa. Ndio tunaona hiyo ndio faida yake.
Mimi kama upande wangu imenisaidia kwa sababu zamani nilikuwa napanda hiyo mihogo. Ninafanya inakuwa chakula, nyingine ninapeleka kwa ambao wanunuzi wako Migori, lakini walikuwa tu tunaenda unaandika huko, wanakuandika eti wanakupea pesa, pengine hata wanakosa kukupea. Lakini tangia hiyo aggregation ikuja hapa, tunaenda tunauza, tunapewa pesa, unatumiwa kwa simu hapo na hapo, kwa simu yako mwenyewe, na unapokea pesa yako through M-Pesa. Na nyingine hiyo mihogo inanisaidia, ninalipia mtoto. Kama sasa hivi nimelipia mtoto school fees akiwa form 1 anasoma Uriri. Na nyingine nimenunua TV ndani ya nyumba na viti.
Sasa hivi tuko na soko. Muhogo unaenda tu kama unataka muhogo wa kuchimba alafu usipeel, uende tu uuze hivyo, pia unauza.
Kama unataka uchimbe alafu uende kupeel, una peel, unaosha, unakatakata, unakausha, unauza hapo hapo.
Mhogo Food yenye vile imenisaidia, ukweli imenisaidia sana. Kitambo nilikuwa nalima nasumbuka kuuza. Lakini kuanzia siku hiyo ikuje Mhogo Food, nimelima, nimepata faida, nimenunua ng'ombe na pia nimejengea, pia watoto wangu wanasoma vizuri. Kama juzi niliuza mtoto wangu nilimpa kaenda, maana mtoto wangu ako boarding.
Tena tunashukuru kwa sababu hiyo mihogo yetu tukipeleka hapo haidelay, na vile umelipa umepeleka mihogo yako kama mkulima, tena wanalipa haraka haraka. Uzuri wao ni hivyo.
Faida ambayo tumepata kwa kuuza Mhogo Foods ni kwamba haukawii kupata pesa zako. Hiyo unaenda tu unauza siku hiyo hiyo unapata pesa. Pesa inakuwa juu.
Mimi wakati nimeanza kulima muhogo sikuwa naona faida, lakini tangia nilime na hii kampuni ya Mhogo Food nimenunua ndume ndio hii. Nimenunua ndume na naona kama nikiendelea nikichimba hii yenye iko kwa shamba labda nitanunua kitu kingine.
Kwa vile ndani ya nyumba nilikuwa nikikaa kiberiti hamna, na naomba mzee ama sabuni ama nini, lakini saa hii kama kwa miezi hii mitatu naona ni rahisi kwa kupata ndani ya nyumba kwa kutumia. Na tena mara ya pili kwa hii tamu ya yani ya kwenye watoto wa shule sikusumbuka kama vile nilikuwa nasumbuka.
Hii ndio nyumba ambayo nimejenga na pesa ya mihogo ambayo nimeuzia Mhogo Food, na nina hakika nikiendelea kuuza kwa Mhogo Food pia nitaweza kukamilisha hii nyumba yangu na pesa ya mihogo ambayo nitauzia Mhogo Food.
We add value to the cassava tubers by processing affordable cassava-based products such as Mhogo Foods cassava flour, which is a one-to-one replacement for maize and wheat flour. This product can be used for different dishes, which include baking, ugali, uji, pancakes, or any other gluten-free meal that you can make at home. Apart from this cassava flour that we are making, we also make cassava crisps, which come in three flavors. The flavors include salted cassava crisps, paprika cassava crisps, and also chili cassava crisps. Other products in the pipeline are cassava starch and also a mix of cassava and maize flour.
The first time I tried out cassava flour, I was really looking for an option, a good gluten-free option. There are other options on the shelves, but a lot of them are either expensive or they are hard to find, they're not local. I noticed that it replaces wonderfully, almost one-to-one with wheat flour. And that's great because gluten-free baking, gluten-free cooking can be very tricky. You need a lot of experimenting. And the wonderful thing about cassava flour is that it doesn't need a lot to achieve a good consistency or to bind properly. It doesn't need a lot of eggs, a lot of liquid. It achieves that wonderfully. It's also a whole food, meaning it can be a good base for any baking or cooking. I love that it has in one cup 53 grams of fiber, 8 grams of protein, and 38% of your recommended daily intake of vitamin C. It's easily available. You enter any supermarket and you'll find cassava flour. Any posho mill, they're selling cassava flour. The thing I really love about Mhogo Foods is that they do their checks with the cassava flour to make sure that it's safe for consumption. I totally recommend that people experiment with cassava flour. They can get inspiration from blogs such as my blog and my cookbook. My blog is myplantedkitchen.com, and I have a cookbook on clean eating that has more gluten-free recipes, and I use a lot of cassava flour in that as well. So I'd say, let's embrace cassava flour and try a little bit more recipes with it and enjoy it.
Since we started in 2017, Mhogo Foods has continued to give you high quality, nutritious and affordable products. Thank you for your support and thank you for believing in us from the start. For every Purchase of Mhogo Foods cassava flour or any other product that you buy from Mhogo Foods, you're assured that you're going to support a smallholder farmer somewhere in Kenya. We will continue to keep our promise of high quality products and also supporting the smallholder farmers together with you.
Muhogo ni faida, muhogo ni chakula, na pia muhogo utatuwezesha kuendeleza hata maisha yetu ya watoto katika kisomo, kuwalipia karo ya shule ili tunaposonga mbele.
Mimi kama mkulima wa muhogo nashukuru kampuni ya Mhogo Foods sana, kwa sababu tulikuwa tunasumbuka mahali pa kuuza muhogo, lakini siku hizi ni kwenda na kuuza muhogo.